حدثنا محمد بن بشار قال: حدثنا غندر قال: حدثنا شعبة عن أبي جمرة قال: كنت أترجم بين ابن عباس وبين الناس، فقال: إن وفد عبد القيس أتوا النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: من الوفد أو من القوم؟ قالوا: ربيعة. فقال: مرحبا بالقوم أو بالوفد، غير خزايا ولا نداما. قالوا: إنا نأتيك من شقة بعيدة، وبيننا وبينك هذا الحي من كفار مضر، ولا نستطيع أن نأتيك إلا في شهر حرام، فمرنا بأمر نخبر به من وراءنا ندخل به الجنة. فأمرهم بأربع ونهاهم عن أربع. أمرهم بالإيمان بالله عز وجل وحده، قال: هل تدرون ما الإيمان بالله وحده؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وتعطوا الخمس من المغنم. ونهاهم عن الدباء والحنتم والمزفت. قال شعبة: ربما قال النقير وربما قال المقير. قال: احفظوه وأخبروه من وراءكم.
Amesema Abu Jamra radhiyallahu anhu, nilikuwa mtarjumani baina ya Ibn Abbas na watu. Akasema Ibn Abbas kwamba ujumbe wa kabila ya Abdul Qais ulikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawauliza, ni nani ujumbe huu au ni nani watu hawa? Wakajibu, Rabia. Hapo Mtume akawaambia, marhaban, enyi kaumu ya Abdul Qais, haitakufikieni hizaya wala majuto. Wakasema, tumekujilia kutokea mbali, na baina ya kwetu na kwako kuna huu mtaa wa makafiri wa kabila ya Mudhara, na hatuwezi kuja kwako isipokuwa katika mwezi mtukufu. Basi tuamrishe jambo ili tukawaambie tuliowaacha nyuma, jambo ambalo litupelekea kuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha mambo manne na akawakataza mambo manne. Akawaamrisha kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Akawaambia, mnajua nini maana ya kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake? Wakasema, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiyo wenye kujua zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kushuhudia kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na kwamba Muhammad ni mjumbe wake, kusimamisha sala, kutoa zakaa, kufunga mwezi wa Ramadhani, kutoa khumsi ya ngawira, na akawakataza mambo manne: ad-duba, al-hantami, al-muzaffat na an-naqir au muqayyar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, yahifadhini haya kwa moyo na mwende mkawaambie watu wenu mliowaacha nyuma.
Imepokewa na Al-Bukhari.